Baadhi ya wananchi katika jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kufuatia kauli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya kufanya maandamano siku ya tarehe 24. Wananchi hao wengi wameonyesha kutoridhishwa na namna ambavyo chama hicho kimekuwa kikifanya shughuli zake za kisiasa na kukiomba chama hicho kusitisha maandamano hayo kwani yanahatarisha amani na usalama wa nchi.
Nasikia kuna vuguvugu la maandamano ya tarehe 24, lakini nawasihi wananchi wenzangu kama vijana, kama mimi mjasiriamali, tuache maandamano.
Maandamano sio mazuri, maandamano yanavunja uchumi, maandamano yanavunja urafiki, maandamano yanavunja udugu. Sisi Watanzania wote ni ndugu, tunasema kauli moja, tunapita chungu kimoja. Kwa niombe vyombo vya usalama, wawe trafiki, wawe askari, chombo chote cha usalama kihakikishe siku tarehe 24 wanakuwa wao ndio mstari wa mbele kupinga hivi vitu visiweze kufanyika.
Swala la maandamano ni swala sio sahihi. Maandamano yana maathiri, aidha uvunjwe mikono, upigwe risasi na maaskari, na wakati Tanzania ni nchi ya amani. Sawa, sisi wafanya biashara ndogo ndogo, hii itakuwa itatuathiri. Baada ya vita vile vishaingia Tanzania, itakuwa hatuna maisha. Tanzania ni nchi ya amani. Bibi mkubwa anafanya shughuli zake, macha anafanya shughuli zake. Hao wanafanya maandamano wote, wanafanya maandamano bora washughulikiwe na serikali. Sawa, si wengine tulifanya maandamano miaka ya nyuma iliyopita huko Magomeni, tuliwekwa ndani, tulipigwa virungu, wiki nzima tulikuwa hospitalini. Kwa hiyo maandamano, ndugu zangu, msikubali kufanya maandamano. Tuwe na msimamo mmoja, maandamano tuyapinge, maandamano. Kwa kweli ni mtu mzima, yote nishapitia, nishayaona. Nilikuwa na mheshimiwa Lipumba, tulifanya maandamano, tulipigwa virungu vingi tu, mpaka tuliwekwa ndani. Kwa hiyo maandamano, wananchi mkatae. Hayo ndio, hiyo ndio langu na usiangu mimi naongea hilo.
Mimi siungi mkono maandamano yaliyoitishwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa sababu zifuatazo. Moja, sisi wananchi tunaona hii ni hofu kuelekea uchaguzi. Wenzetu hawa wameshindwa kufanya siasa za maendeleo kama wanavyojinasibu kama ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hawajajishughulisha na masuala ya wananchi, wanafanya siasa za matukio ili kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali na wa serikali za mitaa waweze kupata kura za matukio. Kwa hiyo sisi wananchi wa kawaida tunawaona wenzetu hawa hawajatufanyia siasa za maendeleo. Wakati wa Dr. Slaa akiwa katibu mkuu wa Chadema, ilikuwa ni chama ambacho hata kilikuwa inatafuta wafadhili kama kina Sabodo. Sabodo wanatuchimbia visima sisi wananchi kwenye mazingira ambayo tulikuwa tunahitaji maji, lakini imekuwa ni chama cha matukio. Hii ni hofu kuelekea uchaguzi mkuu, na sisi tunawasubiri tuwaambie warudi kwenye falsafa yao ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, waje tushirikiane, tuunganishe nguvu kama wananchi, tujipatie maendeleo. Siasa za matukio sisi hatuko tayari kuziunga mkono. Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Katika kipindi hichi kifupi tumeona amegusa wakulima kwa kuleta mkakati wa BBT, lakini pia ruzuku na wafanyakazi amewagusa kwa nyanja mbalimbali kama tulivyosikia, na anaendelea kutatua changamoto. Hakuna sababu ya msingi ya maandamano yaliyotajwa. Ukiangalia hata miswada yenyewe inaenda kujadiliwa, imekuwa shirikishi. Viongozi wa dini wameshiriki, makundi mbalimbali yameshiriki, yameitwa kutoa maoni. Chadema wanataka tu maoni yao, wakati nchi na watu zaidi ya milioni 60. Wao wachache wamepeleka maoni, yamechambuliwa. Tume yenyewe ile ina wataalamu imechambua. Hatuwezi tukakubaliana na masuala ya maandamano. Sisi kama wananchi tunataka siasa safi alizosema Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa, ya kwamba ili tuendelee tunahitaji siasa safi, na ndizo ambazo rais amejikita, akalibeba ili taifa kama mama, akalileta kwenye maridhiano. Wenzetu wetu wanakimbia kwenye maridhiano, wanatuambia tukaandamane. Sisi ukienda hata maandamano ambayo Chadema wamewahi kuitisha, huwaoni viongozi, ni wananchi tu wa kawaida wanapata changamoto kwa sababu tu ya kufuata siasa hizi ambazo sio siasa safi. Kataa maandamano kwa hoja ya kwamba tuko kwenye awamu ya siasa safi. Haya tunaona ni maandamano ya kutaka kuidhoofisha serikali. Inawezekana wenzetu kuna mahali wamepiga hela, kwa sababu wasaliti wapo hata kwenye visawafu. Pamoja na Yesu kufanya mambo mazuri aliibuka kila Yuda. Kwa hiyo tunaona inawezekana nyuma ya haya maandamano kuna watu Wanalao jambo wanataka kulipitisha kwenye serikali hii. Tunataka kuambia Tanzania, hii ni moja ya serikali ambayo imejali sana utu wa Mtanzania. Imetuunganisha. Tunajua siasa zilivyokuwa zimetugawanyisha, ikatuunganisha tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo malengo yao ya kisiasa ambayo sisi hatukubaliani nayo kama wananchi, hatuwezi kuyaunga mkono kwa kupitia maandamano. Yatakuwa ni maandamano ya kwenye mitandao na kwenye keyboard, lakini hakuna Mtanzania wa kawaida sasa hivi kwa kipindi hichi kidogo ambacho amemwona Mheshimiwa Rais miaka 3 tu kuitoa nchi kwenye majonzi, kuirudisha kwenye mchakato wa maendeleo.